BI RUKIYE Abdul Muttalib ni mwanamke wa Kimarekani ambaye amebeba taswira ya imani katika ulimwengu wa leo. Iko hivi, mtoto wa BI RUKIYE aitwaye Suleiman alipigwa risasi zaidi ya 24 na vijana watatu wakati akiwasili nyumbani kwake akiwa amebeba chakula kwa ajili ya mke wake ambaye alikuwa mjamzito. Suleiman alifariki pale pale. Baadaye polisi wakamshikilia kijana wa miaka 18 aitwaye Alex ambaye alikuwa ni mmoja kati ya vijana waliotekeleza mauaji hayo. Alex akahukumiwa kunyongwa hadi kufa hadharani. Siku ya hukumu, BI RUKIYE alikuwa mmoja kati ya watu waliohudhuria kwenye eneo la hukumu kama ulivyo utaratibu na sheria ya Marekani. Alex alipovalishwa tu kitanzi shingoni, BI RUKIYE alimkimbilia haraka na kumvua kile kitanzi. Baada ya mvutano wa muda mrefu, BI RUKIYE aliomba upande wa mshtakiwa, yani upande wa Alex, wakate rufaa ili hukumu hii ibatilishwe. Kauli hii ilishangaza dunia nzima. Kila mmoja alijiuliza, mtoto wake BI RUKIYE ndiye aliyeuawa na Alex ambaye anahukumiwa kunyongwa. Lakini BI RUKIYE huyo huyo anawashauri familia ya Alex wakate rufaa ili kuikwepa hukumu hii. Nini hasa sababu? Dunia nzima ilipigwa na butwaa. Siku ya kusikiliza rufaa hiyo, waandishi wa habari na wanasheria mashuhuri walijazana mahakamani. Jaji alimhoji BI RUKIYE ili aseme dhamira yake katika kutaka kuona haki ya kijana wake Suleiman ikipatikana. Akiwa mbele ya jaji, mbele ya Alex, mbele ya mama yake Alex na mbele ya dada na ndugu zake wengine Alex, BI RUKIYE akasema maneno ambayo hadi leo yamehifadhiwa katika kitabu kiitwacho The Symbol of Humanity. BI RUKIYE alisema hivi: natambua wazi kuwa wewe Alex ndiye uliyefyatua risasi zaidi ya 24 zilizoingia katika kifua cha mtoto wangu Suleiman na kupasua moyo wake hadi kufa. Kwa hiyo naomba nikiri mbele ya mahakama hii kuwa wewe ndiye uliyetekeleza mauaji haya ya kinyama kwa mtoto wangu Suleiman. Ni wazi kuwa moyo wangu ungefurahi sana kumuona Suleiman akiwa hai leo, lakini ni ukweli usiopingika kuwa hata mahakama ifanye nini, kamwe haiwezi kurejesha uhai wa mwanangu Suleiman. Pamoja na uovu huu ulioutenda kwa kijana wangu, lakini bado sikuchukii na siwezi kukuchukia kamwe. Sio njia yetu. Tumefundishwa katika Uislamu kuonyesha upendo, kulipa wema katika ubaya hata kama umekuumiza, kuonyesha rehema. Huku machozi tele yakiwa yanambubujika katika paji la uso wake, mama huyu akageuza uso wake na kumtazama Alex, kisha akamwambia, moyo wangu una maumivu makali sana ya kumpoteza kijana wangu, lakini sitaki maumivu haya ayarithi mama yako Alex, kwani endapo utahukumiwa kunyongwa hadi kufa, mama yako naye atayarithi maumivu kama haya ninayopata ya kukupoteza. Naomba nihakikishie mahakama kuwa sina kinyongo, sina chuki wala sina uadui nawe Alex, na nataka niwe sehemu ya kuonyesha upendo kwa dunia. Nataka niwe sehemu ya familia yako Alex, niwe sehemu ya maisha yako, kwani bado ni kijana mdogo sana, bado haujajua thamani ya maisha, hujajua thamani ya utu, na hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa sana kwa vijana wetu wa leo. Siku zote mnayachukua maisha kiurahisi sana. Alex, wewe ni mwanadamu, una haki ya kuishi kama ilivyokuwa kwa Suleiman. Najua pengine umekuwa mkatili kutokana na msukumo na ufinyu wa akili yako, lakini naamini unaweza kubadilika. Na nataka ubadilike, uwe mtu mwema sana, kwa sababu jamii na hasa familia yako bado tunakuhitaji. Mama huyu akamaliza maneno hayo kisha akafuta machozi. Baada ya hapo akageuza uso wake kwa jaji na kumwambia, Mheshimiwa Jaji, kwa heshima kubwa sana naiomba mahakama yako tukufu itengue hukumu iliyotolewa kwa Alex na imwache huru. Kufanya hivyo ndiyo itakuwa furaha yangu daima na milele. Baada ya maneno hayo, uso wa kila aliyekuwa mahakamani pale ulijaa machozi. Jaji akatengua hukumu ya kifo kwa kijana Alex na kumhukumu kifungo cha miaka 3 jela kama sehemu ya kujifunza kwa mujibu wa sheria za Wamarekani. Ndugu zangu, nawakumbusha, kamwe usilipize ubaya kwa ubaya hata kama ulikuumiza. Mimi ni Hilal Kanal. Asante.
Asante kwa kutazama Kiki TV. Kwa ajili ya kupata habari bora, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele.